Hili ndio darasa kama tulivyosema kwamba ni darasa ambalo alisoma Mzee Karume. Halikuwa kama hivi lilivyo, kwa sababu leo kuna viti vizuri, kuna meza nzuri. Kwa wakati ule wanafunzi walikuwa wakikaa chini kabisa, lakini darasa hili lilikuwa na upana huu huu, lilikuwa na mabati haya haya ya udongo ya wakati ule, na ndio maana tukasema tusilibadilishe haiba yake. Ukiangalia madarasa yale yana paa la kisasa ambalo ni bati, lakini hili bado lina yale yale mabati ya zamani ambayo yalikuwa ni mabati ya udongo. Unaoona hapa mbele ni ubao, ambao ulikuwa ukitumika kwa wakati huo kwa ajili ya kina Mzee Karume na wenzake kusoma katika ubao huu. Wakati huo ulikuwa huu, pamoja na kwamba tumeufanyia marekebisho kidogo ukachorwa chorwa, lakini walikuwa wakisomea ubao huu. Wakati ule darasa hili lilikuwa halijakuwa na umeme kama ambavyo inaonekana sasa, kuna fittings zimepita hapa, lakini hili ndio darasa ambalo Mzee Karume alisoma kwa wakati huo. Tumeyazungumza haya ili vizazi vya sasa na vijavyo viweze kuisoma na kuifahamu historia hii kwamba Mzee Karume alizaliwa katika kijiji cha Mwera, Mwera Kiongoni, lakini pia Mzee Karume alisoma katika skuli ya Mwera. Katika skuli hii aliweza kupata elimu, wakati ule ni elimu ya msingi. Kwa tunataka wazee, vijana, lakini pia watoto waweze kufahamu hilo. Na tunazungumza haya katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika miaka 59, kilele cha miaka 59 mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tunakwenda kusherehekea ukombozi wa kielimu, tunakwenda kusherehekea ukombozi wa kisiasa, lakini tunakwenda kusherehekea ukombozi wa kiafya na ukombozi mwingine ambayo sasa mapinduzi haya yanakwenda kutimiza miaka 59 tangu yaasisiwe na Mzee Karume ambaye amesoma kwenye darasa hili na ndiye ambaye ametufanya leo tuwe hapa kwa maendeleo ya kila kitu.